Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ambapo tumepata nafasi ya kukutana na ndugu yetu Agustino ambaye yeye licha ya kupoteza baadhi ya viungo ikiwemo mguu wake wa kulia na vidole kwenye mguu wa kushoto, hakukata tamaa kwenye mipango yake ya ndoa. Amefunga ndoa akiwa wodini. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye na ametusimulia kisa kizima.
Augustino Makule.
Ndio, tuambie ulipataje hili tatizo la ajali?
Ilikuwa Jumanne usiku. Nilikuwa natoka napoishi naelekea point B. Sasa hiyo njia tunayopita vile vile kuna kivuko cha reli. Hatukuona reli, hatukuona nani treni, na checkpoint ilikuwa wazi. Sasa yule bodaboda tunaona yeye naye hakuona pia. Kwa hiyo alikuja akaingia akaivaa. Nimepoteza mguu wa kulia na vidole vitatu vya mguu wa kushoto.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe ni bodaboda au ulikuwa abiria?
Hapana, mimi nilikuwa abiria.
Okay. Yeah. Wengi wamekuwa wamestajabishwa na hiki ambacho kilitokea licha ya kupata tatizo, wewe umeamua kufunga ndoa. Hii ilikuwaje?
Ndio tatizo limetokea, lakini maandalizi yalishakuwepo ya ndoa. Yaani mwezi mzima, na unajua ukiwa unataka kufunga ndoa, mwezi mzima unakuwa busy kweli na ndoa kuliko kitu chochote. Priority inakuwa ni ile ndoa. Sasa tatizo limenikuta, bahati nzuri Mungu amenijalia uhai. Nadhani courage alikuwa nayo yule mwanamke ndio imesaidia ile kutokea, kwa sababu yeye ndo aliweza bado kumfuata mchungaji na kumwambia bwana harusi kapata ajali. Ndo mchungaji na ndo yeye alikuwa bado anataka mdada, na mchungaji ndo akafanya taratibu za kuja hospitali kuniona. Japokuwa alimwambia sidhani kama anaweza kutambua, njoo tu muone. Bahati nzuri alifika nikamtambua, maana mimi nilibaki unconscious. Nadhani siku mbili tangu Alhamisi ndo nimeshtuka. Jumanne usiku, Jumatano nzima, Alhamisi ndo nimeshtuka. Ndo akaja mchungaji akaniambia bado inaweza kufanyika, upo tayari? Nikamwambia nipo tayari kabisa. Maumivu nikamwambia haina shida, nipo tayari.
Mlienda kanisani au umefanyia wapi?
Tulifanyia wodini.
Umefanyia?
Wodini. Wagonjwa walishuhudia, waliko walifika, mchungaji alifika, kanisa lilifika. Yaani ilifanyika safi kabisa.
Hivi mimi natamani kujua historia yako na huyo mchumba wako ambaye sasa hivi ni mke wako. Mmetoka wapi? Mmedumu kwa muda gani?
Aisee, tupo muda mrefu mpaka tume lose counting kwa sababu nimesoma naye primary. Kwa nipo naye muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Nipo naye muda mrefu sana na tuna mtoto ana miaka, anatimiza miaka 4 Oktoba 23.
Muda mrefu una maana muda gani labda miaka mingapi?
Nikwambia nime lose count ni kwa sababu yani unajua kuna ups and downs kuna haya mahusiano. Kwa ina maana ndio tunaachana tunarudiana, tunaachana tunarudiana, tunaachana tunarudiana, lakini ni kitambo, ndipo naye muda mrefu sana. Kwa wanaotufahamu wanaweza wakasema basi sisi tangu utotoni mapenzi tupo pamoja muda mrefu sana. Lakini nilipopata ajali sikuwa najifahamu. Yaani kulikuwa na maumivu tu, lakini swala la ndoa si nini ni lilikuja baada ya kuzinduka na watu wakawa wanaliongelea, na nikasema ni kweli nafunga ndoa, ndoa ipo. Umeona? Kwa sababu ilikuwa tarehe 14 ajali, 18 ndo ndoa ilipangwa. Kwa taratibu zilikuwa zishafuatwa nyingi. Kwa kilichotokea ni kwamba Waliamua kuimprovise, watu wanaonizunguka waliamua kuimprovise, kubadilisha mazingira. Kama litakiwa iende ukumbini, litakiwa iende kanisani, kwa zile movement zote zikawa mobilized zifanyike wodini. Kwa saluni sio nini, walikuja hapa wodini
Una muda gani sasa wodini sasa hivi?
hii wiki. Wiki moja.
Okay.
Hapo kwa honeymoon kwa sababu mimi bado sijaruhusiwa, bado ni mgonjwa.
Okay, unafanya kazi gani?
Mimi ni land surveyor.
Land surveyor. Okay. Sawa. Na mkeo anashughulika na nini?
Sasa hivi ni mama wa nyumbani. Wewe ni banker. Ndio profession yake.
Okay. Umefanya maamuzi haya na mkeo, si rahisi. Wengi wanaweza kaa, ikitokea tatizo wanaweza ka postpone na mwisho wa siku ndoa inaweza au mipango yote ikavurugika. Kwenu imekuwa tofauti, unafikiri ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya upendo. Tuko na upendo wa ukweli. Upendo ulikuwa mkubwa sana. Kwa sababu ni kweli hata mimi inanishtua. Ujue mimi ndo nimepoteza viungo, kwa mimi ndo na ulemavu sasa hivi. Labda na nilipenda nilikuwa mzima. Sasa yeye bado kuwa na moyo ule ule na ujasiri ule ule wa kuendelea na tulichokipanga. Hata mimi kimeni surprise.
Ukipata nafasi ya kumwambia neno moja zuri, unaweza kumwambiaje?
Alikuja nilipozinduka, nilimuuliza kama amekata tamaa. Nikamwambia hapana. Nikamwambia I have survived to love you better.
Nice. Hii mazingira ya wakati uko hospitali ilikuwaje? Labda umehudumiwaje na namna ilivyokuwa mpaka harusi umefanyia wodini?
Sisi nashukuru uongozi wa hospitali upo vizuri sana. Ase wananipa sijui ni special care kwa sababu kila kitu kinaenda smoothly. Wananiita bwana harusi. Tangu waambie kwamba walitoa taarifa na mchungaji anaomba kufanyia huko. Wananiita bwana harusi. Kwa hiyo ilikuwa inaenda, yani ni bwana harusi na mimi nilikuwa najisikia kweli ni bwana harusi kama bwana harusi wengine wote. Sikuwa najiona mgonjwa. Na wana support, wanasimamia hili zoezi 100%. Wapo pamoja na mimi kabisa na wananipa moyo. Imekuwa faraja kubwa sana kwangu kwa sababu wanashughulika kweli kweli ni recover na wanasema usijali.
Na watu wanaokuzunguka walilipokeaje?
Wana huruma sana kuliko mimi ninavyojionea huruma. Inaonekana mimi nimelipokea ili changamoto ya maisha kwa sababu maisha yani ni changamoto hazitaisha. Changamoto zipo tu. Changamoto zipo tu. Kwa mimi nimelipokea kama changamoto na sijaliweka sana upande wa negativity. Ndio maana inawezekana labda mimi nipo hivi unaona nacheka na smile, wanashangaa, wanakuja kuniona. Kwa nini una smile, unatakiwa unalia, una mguu, hautaweza kutembea tena hapa. Na uhai, nimesurvive. Aliniona kwenye tukio, wanaona ni miujiza. Wanasema yani hawaamini kama nipo hai. Sababu changamoto zilikuwa nyingi, nimechelewa kupata msaada usafiri, ni kilomita 15 kutoka hapa nilipopata tatizo. Na gari lenyewe lilotubeba njiani likapata pancha. Ni ujasiri wa dereva kuendesha hivyo hivyo na pancha mpaka hospitali. Kwa nimezungukwa na watu wananijali sana. Wamenibariki sana, nawashukuru sana. Boda mimi nilivyozinduka nilidhani atakuwa amelazwa. Nilishtuka sana kuona baada ya kupewa simu message yake anasema, bro, vipi? Unaendeleaje? Nikauliza ndio maana huyu jamaa alipona. Kwa ni mzima.
Hajaumia sehemu yote.
Hajaumia, ni mzima.
Hapo mlikuwa mmeshafanya photoshoot
Tulishafanya photoshoot. Tulifanyia St. Gaspar Hotel pale. Maana ndio eneo tulilochagua kwa ajili ya harusi pia.
Kwa walisema walituruhusu kufanya photoshoot za pre-wedding zile.
Mm.
Ya na tukio linatokea, mimi ndo jamaa alitoka kunitumia picha zangu.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilikuwa nipo kwenye bodaboda na post picha za photoshoot.
Mm.
Ndio maana watu ambao walipata taarifa kwamba Tino alipata ajali wengi walikataa. Tino ana post pata ajali, pata ajali, Tino ana post.
Mm.
Umeona, kwa sababu nilikuwa na kwenye bodaboda na post picha za pre-wedding.
Mm. Ah, okay.
Ni kweli nilikuwa nimedhoofika na maumivu yalikuwa ni makali makali kweli kweli, lakini ile ndoa ilizidi yale maumivu, ndio maana ikafanyika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inavumilika, I was so comfortable na nilikuwa na amani.
Mm.
Isingefanyika ningekuwa nanungunika sana.
Kuna funzo gani umelipata sasa kwenye maisha yako?
Kwa maisha yangu, we have to be strong kwa sababu life will break you. You have to be strong.
Kupata nafasi ya kuwashauri wapenzi. Unajua ni wachache sana.
Wapenzi sasa, wapenzi na ni scenarios, kwa sababu unaweza kuwa na mpenzi na kweli tatizo likitokea ni kweli hawezi kuwa tena mpenzi, lazima akwambie subiri, sababu una miguu, utafanya kazi, utawezaje kumlea?
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kweli wewe anakupenda na kweli wewe mna dhamira kweli ya kuwa pamoja,
Mm. Mm.
inawezekana, lakini kama mna buy time haiwezi, haiwezekani.
Yeah, true. Hongera na poleni pia.
Nashukuru Mungu, asanteni.
Yeah, hizi taarifa ulizipata, ulipozipata ulizipokeaje?
Mimi nilishtuka maana ilikuwa ghafla, alafu ilikuwa usiku.
Mm. Mm-hmm.
Kwa nilishtuka kidogo.
Kidogo.
Kwa jinsi ilivyoletwa taarifa, niliambiwa tu amechubuka mguu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anatakiwa akafanyiwe nini x-ray, wajue ndani kama mfupa umepata shida.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa najipa moyo labda kweli amechubuka.
Mm.
Ila muda ulivyoenda nikawa nahisi hamna, inawezekana sio kuchubuka kweli.
Mm. Mm.
Ndio nikaanza kufuatilia, napiga piga simu na watu waliokuwa nao.
Mm.
Wengi wakawa hawapokei au anayepokea ananidanganya, anasubiri vipimo.
Mm. Mm.
Mwingine anakuambia vipimo sasa hivi usiku hamna, madaktari sijui hamna.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoona wananidanganya danganya vile, nikahisi kweli kuna tatizo hapo, ndo ka pressure kakaanza kupanda.
Mm. Mm.
Nikamtafuta ndugu yake mmoja yuko Dar.
Mm.
Ndio nikamwomba yeye aniulizie kwa watu ambao najua wapo hospitalini.
Mm.
Aliulizia ulizia mpaka mida kama ya saa 6 hivi ndo akapata ukweli, akaambiwa mguu umevunjika. Kwa hiyo mpaka tunalala, yani mpaka asubuhi tunaenda hospitali tunajua ni mguu umevunjika tu kawaida, labda atafungwa ogo basi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mpaka tulivyokuja asubuhi tukakuta surprise. Yeah, hivyo.
Okay, maamuzi yenu ya kusema kwamba mnafunga ndoa wodini katika hali kama hii, ameniambia wewe ndio ulikuja na hilo wazo, ilikuwaje?
Ilikuwa yani ndo yani si alikuwa hajaamka karibia siku mbili nzima, ilikuwa siku mbili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyoamka alikuwa anauliza leo lini, ilikuwa Jumatano, ilikuwa Alhamisi hiyo siku.
Mm.
Ananiuliza hiyo lini? Nikamwambia leo Jumatano, maana nilijua kabisa anawaza sherehe.
Mm.
Nikamwambia leo Jumatano. Akaniambia kwa hiyo Jumamosi hamna sherehe. Nikamwambia kwa nini? Nikamuuliza kwanza anaweza kucheza? Akawa anacheka. Nikamwambia Jumamosi utaweza kucheza? Akaniambia nitaweza. Nikamwambia hamna, usijali, tutamuita mchungaji atakuja hapa, tutafungia ndoa hapa hapa.
Mm.
Akaniambia basi kama ni hivyo basi fuatilieni. Ndio tukaenda kwa mchungaji siku hiyo.
Ni wachache sana wenye wanaweza kufanya maamuzi kama haya. Mwingine anaweza akapostpone, mwisho wa siku ikawa ndo imetoka hiyo. Wewe kwako, kwa nini imekuwa una courage namna hiyo?
Hata kwa kweli siwezi kujua ni nini, labda ni Mungu tu aliniongoza.
Mm.
Kwa sababu hata sikufikiria mara mbili, alivyoniambia tu nendeni kwa mchungaji, sikuwaza mara mbili.
Mm. Una neno gani sasa kwake?
Mimi nampenda tu sana.
Nice. Ah, mzee.